Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais TV.
Rais TV Nuru ya Uislamu. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah ashukuriwe kutujaliwa tena kufika katika nafasi ambapo alikuwa pamelengwa haswa uwanja wa Yaumul Eid. Mashallah, tumefanya ziara hapa katika Yaumul Jumaa. Bila shaka tunakwambia kwanza kabisa jaribu tena kusubscribe na kucomment na kulike na kushare ili ujikute mtu wa kwanza kabisa kujipatia vitu vya Rais TV. Alhamdulillah, fuatilia ili ushuhudie ule uwanja uko wapi inshallah. Naam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa Rais TV, hapa ndipo uwanja huo R21. Alhamdulillah. Allah alipeni kheri makarimu ambao wametoa fikra zao na mali zao ili kujikuta tunapata uwanja kama huu mkubwa sana R21. Hapa ni Kanyosha hapa. Hapa ni pakubwa mno kabisa. Tuliposikia kuna mimea ndani ni ukweli. Shuhudia mihogo hiyo. Alhamdulillah. Hiyo ni mihogo. Allahu Akbar. Hapa kabisa ni uwanja mkubwa mno. Kwa kweli makarimu, chensi hii imekuja. Jikute katika watu ambao wananunua pepo ya Allah kama alivyosema khatibu ambaye ni Sheikh Zubeir Idrissa, Allah mhifadhi. Tumesikia mengi. Tununue pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa sana kabisa. Naam. Tunasema subscribe kisha ucomment na ulike na ushare, hivyo hivyo jikute katika watu ambao watapata mengi sana kupitia Rais TV. TV ambaye mashallah kila nafasi ya khairi utaikuta, nafasi ya shari hautoikuta kabisa. Allahu Akbar.
Hapa ndio kwenye uwanja wa Waislamu wa Kanyosha, na tunataka tuone msimamizi atufahamishe kidogo kwenye unaishia na kunaanzia. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Sisi kama Waislamu mmetuonesha uwanja unaanzia kule juu kwenye tunaona kwenye gari iko kule, na tuonesha kuna kata na barabara kule, alafu sehemu ya ngambo ya huko tunaishia ngambo gani, ili tuweze kuwa na uthibitisho wa kujua sehemu unaishia uwanja. Tunaona bone moja pale na nyingine pale, na tuweze kuona kama Waislamu wa Kanyosha wamefanya juhudi kubwa sana.
Na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ba'd. Na kama gisi tulivyoona kunako karatasi ambazo ni uthibitisho wa ardhi ya Waislamu, ni kwamba ardhi hii ni kwamba wale viongozi kwa makusudio yao ni kama vile sehemu yote ambayo unayoiona hapa ni kama vile walikuwa wameiweka kwa ajili ya kusema kwamba waiwape Waislamu, lakini si kuwapa bure, bali isipokuwa wananunua, alafu baada ya kununua alafu wanawakabidhi Waislamu. Ama hizi borne ambazo unazoziona ni borne ambazo zinakwenda zinawekwa kulingana na maparsela gisi wanavyokwenda wanakata. Sasa kwa hiyo kulingana na ule uwezo wa Waislamu ambao wako nao, itabidi kwamba ni kwamba Waislamu hapa wako na meta, wako na R21. Maana yake R21, maana yake kule ni meta 60, kwa 45. Maana yake ni kwamba kuanzia kule unahesabia parsela tatu. Maana yake borne ya kwanza, ya pili unahesabia parsela ya pili, parsela ya tatu. Maana yake hii parsela ni kama vile inaweza kuwa inaisha kuna kwa borne kama vile pale. Maana yake ni kwamba ikiwa kwamba Waislamu wanaweza wakawa na uwezo wakasema kwamba au pakapatikana wale Waislamu wakasema sisi tunajitolea, hizi sehemu ni kama vile mfano ziko wazi, walikuwa wamesema kwamba wanaziwachia Waislamu. Ikiwa kwamba Waislamu watakuwa na uwezo waje wachukue na sehemu kama vile hiyo. Lakini sehemu ambao mpaka leo sisi Waislamu tunamiliki ni kwamba tunamiliki Waislamu R21 ndio zenye Waislamu tunamiliki. Na hii sehemu wamesema kwamba wanaireserve, wanaiachia kwa sababu hawakutaka Waislamu kuwachanganya na kingine kitu. Kwa hivyo wanaiacha. Uamuzi utatoka kwa Waislamu. Ikiwa kwamba Waislamu watakuwa na uwezo au jamii ya Kiislamu ikasema acha tupigane tuwatafute wakarimu waje wawaongezee Waislamu kwa kutaka maendeleo ya miaka ijayo, maendeleo ya watoto, kwa sababu ikiwa kwamba tutabahatika hii sehemu yote Waislamu wakaimiliki, linaweza kuwa ni jambo lizuri, kwa sababu panaweza pakapatikana shule, panaweza pakapatikana zahanati, panaweza pakapatikana msikiti, panaweza pakapatikana hata uwanja wa watoto wa Kiislamu wakapata sehemu ya kuwa wanachezea, kwa sababu hata kama ukiwaangalia utaona kwamba ni uwanja kwa kweli umeridhia, na alhamdulillah ni uwanja uko katikati. Unaona hii sehemu, hizi nyumba zote ambazo unaona kwamba wako wanajenga jenga, tena unaona kwamba ni sehemu ambayo imekatwa kimaendeleo na ni barabara moja kuwa kule na barabara nyingine kuwa huku. Kwa hivyo hapa kinachowaziwia tu Waislamu baada ya kusema kwamba wamalize ukarabati wote ni kuzungumza na watu ambao walipanda hii mihogo yao, kwa sababu hawawezi wakatoka hivi hivi, watu wanawapatia kidogo, alafu baadaye hii mihogo inatolewa na panatengenezwa vizuri katika maandalizi ya swala ya Eid al-Fitri. Waislamu wale watakayejaliwa ili wasalie hapa kuna kwa uwanja wao, kwa sababu muda mrefu sana Waislamu walikuwa wanahangaika, wanaomba huku wanaomba huku. Na kuna kipindi nadhani kwamba kama Waislamu watakumbuka, tuliwahi kuwa tunaswalia barabarani, Waislamu wakanyosha. Kwa hivyo sehemu hii ni kwamba Waislamu tumekusha nunua R20 rasmi. R1 tunadaiwa, na hii R1 ni milioni 10. Kwa hivyo kama tunaweza tukampata Muislamu yoyote yule ambaye anaweza akajaliwa mfano akajinunulia pepo yake akawanunulia Waislamu kwa sadaka tunjaria, ima ya kwake mwenyewe au akamnunulia baba yake au mama yake au akanunua katika huduma aina mbalimbali, insha Allah Mwenyezi Mungu anaweza akamlipa. Mwenyezi Mungu anaweza akamlipa. Na kama anaweza akapatikana mwingine Muislamu ambaye anaweza akatusaidia, kwa sababu sehemu hapa zingaliki ardhi za kutosha hapa, akasema acha nitoe kama vile sadaka yangu ya kuwasaidia Waislamu katika miaka ya baadaye, kwa wale watakayekuja kizazi, ili wapate sehemu za kuweka maendeleo na miradi ya Waislamu, insha Allah inaweza kawa ni ubora zaidi. Kwa hivyo la muhimu zaidi, tungali tunawaomba Waislamu watusaidie, na wale waliokuwa na uwezo watusaidie, tuone kwamba tunaweza tukabahatika na sisi tukapata sehemu ambayo tukifa tutawaacha watoto zetu waone kwamba wababa zao walijitahidi, wababa zao na wao pia hawakusahau dini, kwa sababu manyumba tunanunua, maparsela zetu binafsi tunanunua, manyumba tunajenga, lakini katika masuala ya dini unajikuta kwamba tungaliki nyuma sana. Sasa kwa hiyo alhamdulillah Waislamu wamejitahidi hapo, na tungali tunawaomba Waislamu wajitahidi, na alhamdulillah wasimamizi wa hapa ni kama walikuwa na hawana khiana kwa kutaka kuwasaidia Waislamu na kuonesha kwamba Waislamu wakitaka hii sehemu yote wako tayari kuwapa kama watapanunua, kwa sababu hawapatoi bure, wanapatoa kwa kununua. Naam, asante.
Naam, nimekusikia na nimekuelewa. Sasa sehemu ambayo inayobaki kunako ni kununua na mwananchi ama ni kununua na serikali?
Naam, hii sehemu ambayo inaibakia sio kwamba hapa tumenunua na wananchi. Hapa ni tumenunua na association ambayo ndiyo inasimamia haya maeneo yote. Ndio wamekatisha hii misingi, ndio wamekatisha hii barabara, na wao pia tulipokuwa tumefikiria katika kuomba hizi ari 20, na wao ndio wakapendekeza wakasema kama mkiwa na uwezo hata hii sehemu ambayo ya kubakia tunaweza tukaiwawekea mkaipata. Sasa kwa hiyo la muhimu zaidi, kwanza tulikuwa tunaomba Waislamu wajitokeze tupate kwanza hizi R21. Madamu wametukubalia kwamba wanaweza wakatuwekea siku ya Laidi, Waislamu wakija kuswalia hapa na wakaona kiwanja chenye wako nacho na wakaona hii sehemu ya kubakia, naamini kwamba wanaweza wakawa na uamuzi. Hapawezi pakakosekana Waislamu ambao wanaweza wakajitolea na wakasema na hii sehemu ya kubakia tuichukue. Lakini kwa viongozi waliokuwa hapa ambao ni wasimamizi wa hapa, ni kama vile walituahidi wakasema hii sehemu ya kubakia wataituwekea, tukishindwa ndio wanaweza wakaikabidhi wakaipatia watu wengine.
Naam, sijui kama unaweza kuwa na fununu yoyote ya kuhusikana na sehemu inayobakia, kiwango gani kinatakiwa ili pote sehemu yote hii ikamilike kuwa ni ya Waislamu.
Naam, mimi nahisi kwamba upande wa bei sasa, kwa sababu naona kwamba gisi mambo yako yanakwenda yanabadilika, kile kiwango ambacho tulichonunua mwanzo na huyu wakati pamekuwa mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa hiyo hiki kiwango, hii sehemu ya kubakia, kwa sababu unaona kwamba ardhi inakwenda inapanda siku baada ya siku. Kile kipindi R moja pesa tuliokuwa tunainunua ilikuwa kiasi ya milioni 5 mpaka milioni 6, lakini unaona kwamba hii R moja imefikia mpaka kwenye milioni 10. Sasa kwa hiyo la muhimu zaidi, ikiwa kwamba anaweza akapatikana Muislamu ambaye anaweza kuwa anataka kutusaidia kama Waislamu wakanyosha, insha Allah ni kwenda kuonana na association, wakatufanyia mahesabu, wakatuonesha sehemu ambayo inabakia na thamani ya pesa ambayo inaweza ikachukua. Naam.
Je, na hiyo milioni 1 ni ya association vile vile ama ni ya mtu binafsi?
Milioni 1 au hii milioni 10. Hii milioni 10 ni ya maana yake ni milioni 10 kama mtu ambaye katuwazima kwa kutaka tueneze hiki kiwango alafu baadaye sisi tumrudishie. Kwa sababu bila hivyo wasingetukatia kama hiyo R moja haingepatikana. Bimaana kwamba ni mtu katuwazima hiyo R moja tuikamilishe, kisha baadaye sisi Waislamu ndo tukusanye tutafute ili tumrudishie hiyo kwa kutaka tupate kiwanja. Naam.
Maana kuna mtu ambaye aliyowazima milioni 10.
Naam.
Sasa kwa hiyo hiyo milioni 10 inahitajika Waislamu wajitahidi kwa uwezo wao waweze kuirudisha.
Bila shaka, bila shaka.
Ndio inakosekana, sio milioni 10.
Ndio. Mimi naweza nikasema kwamba milioni 10 haijakosekana kwa sababu Waislamu wako. Chenye tutaomba tu ni kwamba kwa hivi sasa ni kama vile hatuna. Si tutasema kama hakuna, lakini Waislamu milioni 10 wako nazo. Na sio kusema anaweza katoka Muislamu wa aina yoyote, na bahati nzuri dini yetu ya Uislamu haina mipaka. Anaweza kuwa ni Muislamu wa ndani ya nchi, anaweza kuwa ni Muislamu hata nje ya nchi. Kuna yule tu anaweza akavutia akasema acha na mimi sadaka yangu niwasaidie Waislamu. Insha Allah ni ndugu zangu Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hivyo sisi tutamkaribisha mtu yote aje atusaidie, ama hii sehemu ambayo inayebakia anaweza akajitokeza Muislamu yoyote katika kutusaidia. Insha Allah Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri insha Allah. Mimi naamini kwamba kiukweli penye huko ni kama vile hivi sasa tunadaiwa milioni 10 ya kuweza kukamilisha kunako hii R moja, maana yake kumlipa yule ambaye aliyotuwazima pesa hiyo. Alafu baadaye tukishaipata tukamkabidhi, alhamdulillah, deni la R21 tunakuwa hatudaiwi. Lakini kwa hivi sasa tunadaiwa. Tukimpata Muislamu wa kutulipia, kama tatulipia milioni 5, kama tatulipia milioni 1, kama tatulipia milioni ngapi, mradi tu zienee. Tukikosa wa pamoja hata nusunusu, na yule atakayeleta tutapokea, na Mwenyezi Mungu atamlipa kila la kheri inshallah. Anaweza kaonana na viongozi ambaye wanayesimamia huduma kama vile hizo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Au kwa kuongezea tu kidogo, na yule ambaye anayetaka anaweza akasema, tukamuonesha yule ambaye aliyetuazima, wakamalizana tu wao kwa wao tu bila tatizo la aina yoyote. Naam, asante.
Naam, alhamdulillah tumesikia mengi. Allahu Akbar. Kikubwa tunasema subscribe, halafu comment na hivyo hivyo share kidogo tu na ulike, utajikuta vitu vingi mashallah vya Rais TV. TV ambaye alhamdulillah Allah ndio shahidi, inafanya kazi ya dini vizuri pasina kuchagua chagua. Tukisikia hapa kuna kheri tunakuja mbio tu hapa Kanyosha. Kanyosha ambapo mashallah tumeshuhudia uwanja mkubwa sana huu. Aiwa, tunasema tena karibuni katika michango hizo, mtalipwa na Allah. Ndugu yenu Hakizimana Abubakar, jina maarufu Abu Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.